Nisikilize. Ukishindwa kuhubiri injili kwa watu wanaokuzunguka, watu wanaokuzunguka watakuhubiria injili ya duniani itakayokurudisha dhambini. Narudia tena. Formula rahisi inayowafanya watu waendelee kutenda dhambi ni kwa sababu watu wanaowazunguka hawajui kama umeokoka na wala kinywa chako hakitamki wokovu. Laiti kama watu wanaokuzunguka wakijua wewe umeokoka na msimamo wako ni huu, hao watu watakuheshimu, na kukiwa na vitu vya kona kona, hata kama ni ofisini, hawakuletei. Wanakuletea kwa sababu wanaona huna tofauti na wao na hauna kitu kipya cha kuambia. Kwa sababu ya ushuhuda wako, lazima uambie wengine umeokoka. Mtu yoyote asiyetangaza kwamba ameokoka ni mtenda dhambi wa kesho. Hamjanisikia? Nasema hivi, mtu yoyote asiyetangaza kwamba ameokoka, huyo mtu ni mtenda dhambi wa kesho. Mahali Mungu alipokupeleka, huyo mtu aliyekutanisha naye lazima umwambie habari za Yesu. Usipomwambia habari za Yesu, atakwambia habari zake alizonazo za duniani na huna namna utakavyozikataa, kwa sababu haukusema wewe ni nani.